Na kuniacha hivi. Na ukijua kabisa kama wewe ni joka la kibisa. Kulikuwa na haja gani mimi kunioa? Kila siku nitaonekana ni mwanamke mwenye kelele ndani ya ndoa yangu. Lakini kwa staili hii siwezi kuishi kabisa. Mimi kwako sijapata chakula, sijapata hiki kitanda chako. Nimepata mapenzi, furaha kwenye ndoa yangu. Lakini wewe naona huwezi kunipatia furaha. Ona umeniandaa vizuri tu. Mwisho wa siku imekuwaje? Umeniacha. Unataka hizi shida zangu nani akamaliza? Sikutaka na sikupenda haya yote yatokee, lakini naona kabisa mwenzangu wewe umeshakuwa joka la kibisa. Beni, siwezi kuishi hivi. Nahitaji furaha, nahitaji mapenzi. Na wewe ndo mume wangu. Beni, siwezi kuishi katika maisha. Yaani katika haya maisha mimi siwezi kuishi. Kutu nakula, navaa. Mimi wewe sio kaka yangu. Mimi sijaja hapa mimi na wewe tukae tupige story, wewe sio ndugu yangu. Hauna ukoo na mimi.
Tulia, tulia na mimi baby, tulia. Mwenzako nakupenda kweli, usiniache baby nitaumia. Tulia, tulia na mimi baby, tulia. Mwenzako nakupenda, tulia. Ukiniacha baby nitaumia.
Sara.
Abe.
Njoo. Hivi dada yako alikuwaga anaenda wapi?
Samahani bosi, mi sijui, ila nimekumbuka kama nilimsikia kuwa ataenda kwa mama.
Sawa. Sasa mbona pokea simu? Eh?
Hamna bosi, itakuwa kaikata sauti tu.
Iwe mabonde milimani, baki nami, eh.
Ah, unaweza kwenda.
Iwe mvua majuani, ishi nami, baby oh baby. Shike mkono usiniache, baby oh baby. Unikumate kukumbate, baby oh baby. Nishike mkono usiniache, baby oh baby.
Babe, wewe umeniweza kweli. Nimeenjoy, Mungu hawezi kai.
Naitwa Dondola mtaalamu mdudu hatari aka Mr. Romantic, mahaba 360. Huwa unanisaidia vitu vingi sana, kwa lazima nami nikufanyie uenjoy, lazima nikupe raha za dunia.
Nashukuru mpenzi wangu.
Jali ndio umeambiwa kibongo na tumbo kubwa. Wewe wambo
Mimi nakupenda sana.
Mapongo.
Umeniteka kwa mapenzi, unanifanya silali. Huo uzuri wako, yani hauna dosari. Na kama ningelikuwa natoa tuzo ya upendo, ningekupa wewe. You are one in billion. Kwako shazama, usijipuna puna moyo wangu kwa nyundo. Nakupenda sana, nakupenda ma. Mimi natamani tufike mbali, mbali mimi na wewe, mbali mimi na wewe. Mimi natamani tufike mbali, mbali mimi na wewe, mbali mimi na wewe.
Halo mama. Shikamoo. Hivi mke wangu amekuja huko? Mbona mimi nimeambiwa kwamba amekuja kwako? Haya, hamna shida. Sawa mama.
Nimeshindwa ficha siri, umeniweza kweli kweli.
Haya.
Ukiniacha misiemi, hata figo zitafeli. When you call me daddy, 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 tukiwa kwa bedu unanipandisha midadi, tauza kiwanja nikupe yote miladi. Oh baby, when you call me daddy, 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 tukiwa kwa bedu unanipandisha midadi, tauza kiwanja nikupe yote miladi. Oh baby.
Bosi, ungeenda kupumzika ndani.
Saa 8? Ina maana Zawadi hajarudi mpaka sasa hivi?
Hapana.
Ha?
Yaani ndio umenikosea kweli yani. Unajua umenikosea sana mimi jamani. Yaani umeshinda kuniamsha asubuhi asubuhi jamani. Eh?
Nadhani uchovu tu, wote tulipitiwa na usingizi.
Ah, kupotea wapi? Eh? Kupotea wapi? Mimi naenda kumuuliza nini yule mzee wa watu? Eh? Na unajua kabisa mimi ni mke wa mtu. Hadi sasa hivi umeshindwa kuniamsha kweli? Umenikwaza.
Unaweza kunieleza ulikuwa wapi? Sinazungumza na wewe. Hivi kweli mke wa mtu unaenda sehemu unalala mpaka asubuhi ikiwa mume wako afahamu chochote? Eh? Zawadi, niambie jana ulikuwa wapi?
Kwa mama.
Hivi Zawadi unanichukuliaje? Unanichukuliaje mimi labda? Ulikuwa kwa mama kati mimi nimempigia simu mama yako na amesema wewe hauko nyumbani kwake na wala hujakanyaga nyumbani kwake. Hebu nieleze ukweli Zawadi. Ulikuwa wapi jana usiku ambapo pamekufanya wewe mpaka umelala mpaka asubuhi ndio unarudi kwa mume wako sasa hivi?
Nimekuambia kwa mama.
Hivi Zawadi, kwa nini uishi matukio eh? Kwa nini kila siku unaniletea matukio mapya? Leo unanipiga na hili, kesho utanipiga na hili, leo unanipiga na hili, kesho unanipiga na hili. Sijawahi kupumzika. Eh? Kwa nini unihurumii? Eh? Kwa kila siku unataka kunipa stress tu kila siku. Au mimi kosa langu kuonesha kwamba nakupenda mke wangu? Kosa langu kuonesha jinsi gani nakupa thamani kama mwanamke? Yaani mke wa mtu unatumia message, umefika salama bibi. Anakutumia message tena kwamba mapenzi mliofanya jana amefurahia. Na wala uogopi. Ni jinsi gani huyu mwanaume umempa nafasi kubwa kwenye maisha yako? Kwa nini unifanyia hivi lakini? Eh? Kosa langu nini mimi?
Kosa langu nini nakuuliza?
Wewe sikiliza. Alafu usipende kunibwatikia bwatikia, sawa? Hivi nikuweke sawa? Katika wanaume wafupi, naona unatoka kabisa.
Kosa hadi mimi ni mwanamke, si ndio? Mimi sio mwanaume, si ndio?
Hebu niache bwana, mimi nimechoka sasa hivi. Sina muda wa kujizaa aina, naomba simu yangu. Ulichokitafuta ndio ulichokipata.
Sasa mimi ni mwanamke, si ndio? Mimi sio mwanaume, si ndio? Sasa kwa nini unanipitisha kwenye wakati mgumu namna hii lakini?
Tulia, tulia na mimi, tulia. Mwenzako nakupenda kweli, usiniache baby nitaumia. Basi baki na mimi.
Ni mwanamke.
Tulia, tulia na mimi, tulia.
Mimi mwanamke, si ndio? Mimi sio mwanaume.
Mwenzako nakupenda, tulia. Ukiniacha baby nitaumia.
Lakini baby, ndio umeamua kuniamsha asubuhi asubuhi yote hivi mpenzi wangu.
Ila anayekuja ni mjomba wangu anatoka mkoani. Kwa hiyo lazima afikie hapa na sehemu nyingine. Usijali. Siku nyingine utakuja jioni, unalala, ukiamka, tunakunywa chai, tunaendelea mambo yetu, tunakula mchana, tunaendelea, yaani mpaka uchoke mwenyewe. Si unajua mimi mwenyewe nilikuwa sichoki. Ehe. Kwa usijali, sawa mami? Hii itakusaidia nauli.
Asante baby.
Bora upate.
Naomba unisaidie kufunga.
Oh, usijali mama.
Yaani jana nilivyomfanya Beni, huwezi amini shoga yangu. Yaani sijui kama atanirudia tena. Nimempa kwanza, mtu wenyewe hajiwezi. Nashangaa nikija kelele kelele. Ah, jana nikamtolea uvivu. Nimemchamba. Hamna mimi hana.
Lakini we na Beni sijui mkoje, mapenzi yenu siyaelewi. Au mwenzangu umemloga?
Nimloge mimi? Yaani pale alipo tu ana matatizo yake, na mimi nije nimuongezee matatizo? Sio kweli. Ana yake ya dunia yake. Yaani huwezi amini shoga yangu. Yaani sasa hivi sina hata hisia na Beni. Hisia zangu zipo kwa Dondola. Mtoto ananiweza yule. Anajua kunipelekesha. Ananipeleka mputa mputa. Dondola fundi shoga yangu.
Kwa hiyo unampenda kabisa Dondola?
Unauliza jibu? Pigia mstari. Dondola yuko hapa. Dada.
Unaona sasa?
Ya mwanangu.
Sasa picha linaanza Mnyamwezi ndo kwanza mimi mle kwenye party ndo nimepoa sana.
Kabisa.
Babake sasa kidogo vinaagizwa vyombo tu mimi napiga. Ah, ukikaa kidogo mara wahudumu wanaleta vinamba nini nachukua. Nikitoka watoto wazuri hao. Oh, namba nini Msamboi. Hii hapa hii na namba kama zote hapa naweza nikakaa wiki nzima napiga tu njoo wewe.
Au sio mwanangu?
Kesho njoo wewe. Ai.
Kama kawaida yako mwanangu.
Ai.
Sema naona leo kodi mwanangu, vipi una mtoko nini?
Sasa mimi si unajua si mzee wa kupoa hapa naangalia leo nitoke vipi?
Kabisa uhakika.
Niwarushe vipi? Mimi si unajua mzee wa viewers?
Naona. Kabisa.
Ah, mimi naona viewers muda wote.
Sikupingi mwanangu.
Ah.
Sasa tunafanyaje sasa?
Babake sema sielewi.
Wewe vipi sasa?
Hapa kodi imeshakata. Na hii wiki ya pili sasa.
Pili.
Yule mzee hataki hata kunielewa. Kila nikichekecha mazingira magumu.
Ila si una mazingira yako mwanangu?
Au sijui nimcheki Zawadi. Maana anaitwa Zawadi, mzee wa kutoa zawadi.
Au si?
Ngoja nimchekeshe nimchekeche kwanza.
Jaribu kumchekecha.
Tuone nitasemaje. Sielewi, serious.
Fanya hivyo.
Yeah, hello baby. No, nipo home nimepoa. Sielewi sana. Sana. Hapa kodi imeisha hapo. Hii wiki ya pili naenda ya tatu. Mzee nielewe hata kidogo.
Usijali baby, yaani usijali kabisa. Mimi hiyo pesa nitakupa mpenzi wangu, lakini unajua masharti yake. Yaani nataka kama jana unipelekee moto, yaani mpaka nichanganyikiwe. Si unajua ninavyokubali.
Huyo mwanamke utanitoa roho mie. Hii sharti dogo sana hilo. Sasa mimi si ndo mambo yangu tena. Wewe njoo mama, mimi nitakupa raha zote uzipendazo. Nataka nikuhamishe ulimwenguni nikupeleke kwenye ulimwengu mwingine.
Nakuelewa mpenzi wangu, na ndio maana mimi kila muda nakumisimisi, tamani nije hapo, yaani nakuja leo usiku, yaani nataka zile amsha amsha za jana. Mume wangu, karibu. Basi poa, baadaye nakuja. Okay, mwa.
Paki, umeteleza.
Babake.
Dondola mdudu hatari.
Ai.
Ah, unaachia manundu mwanangu.
Ai, sio kinyonge.
Umeua mwanangu sana.
Weka uzito kwa babake.
Oa we. Oa.
Vipi mama?
Poa.
Sasa mume wangu, mimi niko na shida, nataka niongezee kiasi kidogo cha pesa.
Mimi juzi nimetoka kukupa hela. Nimekupa 300,000 hata siku tatu hazijaisha. Mara hiyo unaomba umalize hiyo pesa.
Sasa vipi? Yaani ile hela nimemsaidia mama. Mama alikuwa na shida kila siku shida, yaani unajua. Afu hela iliyobaki nimefanya matumizi mengine haijatosha.
Hata kama hatujafikia maisha ya kuwa tuna uwezo wa kutumia 100,000 kwa siku. Ni hela nyingi sana. Eh?
Kwa hiyo unanipa au unanisimanga na hiyo pesa yako?
Mimi sikusimangi. Mimi nakueleza kitu ambacho kimekaa kwenye mistari. Sisi ni wanandoa na ni wanafamilia, tunakuwa tuna heshima ya pesa kwa ajili ya kizazi chetu kinachokuja. Hasa kama tutashindwa kutumia kumeki pesa kipindi hicho ambacho bado ni vijana, tutakuja kumeki pesa kipindi tushakuwa tumekuwa wazee.
Sawa, lakini nimekuambia nimefanya nini? Nimetumia. Kwa hiyo hutaki mimi nimsaidie mamangu, si ndio hivyo?
Hata kama huwezi kuniambia 300,000 ndani ya siku tatu. Yaani kana kwamba wewe unatumia laki kila siku, laki kila siku kweli? Mimi sio Bakhresa unajua.
Sikia, kama huwezi kunipa pesa niambie mimi nizitafute. Maana naona maneno yamekuwa mengi, kama hutaki niambie mimi nikaitafutia hiyo pesa na usije ukalalamika.
Hayo ndo maneno yako kila siku. Unakuwa kama unanitishia yani.
Maana mimi
Ila sio okay. Mimi nitakupa hiyo pesa.
ndio nakupenda.
I love you.
Usitaki kuniambia umerudi asubuhi.
Ndio. Nilikuwa Daya King jana.
Hata kama ndo urudi asubuhi.
Sasa baby, wewe nilikwambia naenda kwenye shughuli na nimwachia maagizo Rahma haja kwambia.
Ah, sawa.
Aya, ngoja mimi kwanza nika.
Ina maana kwenye shughuli mnatoana love bite, si ndio?
Love bite.
Sio naiona love bite hapo.
No, mimi sana love bite toke wapi? Eh? Ah. Unajua jana tulipokuwa tumekaa pale kwenye shughuli chini ya mti nyumbani pale katika shamba mchele, kuna mdudu amening'ata sijui ni dondola. Hapo hata sijajua mume wangu kama kaniacha alama.
Yaani mimi sio mtoto unajua. Mimi sio mtoto. Najua mdudu na najua love bite. Hiyo inaonyesha sasa hiyo ni love bite kwa sababu hiyo ni ishara ya mdomo kabisa nauona hapo.
Mume wangu mimi nisikilize. Jana nimekaa pale chini ya mti, mdudu huyu mdudu. Mimi mwenzako. Mimi nakwambia
Yaani naona kabisa kwa macho yangu kwamba hiyo ni love bite afu naambia mdudu. Si mdomo kabisa, mdomo wa mtu kabisa huo.
mume wangu huyu mdudu. Hebu subiri kwanza tumpigie Rena. Subiri tumpigie. Kama niamini. Rena, vipi? Nimefika salama. Naomba uongee na shemeji yako. Umueleze kwanza jana nilivyong'atwa na yule mdudu shingoni. Wakati tumekaa pale tunachambua mchele. Ongea naye umwambie kwanza, maana nimwambia mdudu amening'ata elewi. Mdudu amening'ata elewi. Hebu ongea naye.
Ah, sawa. Haya.
Umeamini sasa? Ah, shoga yangu. Haya, baba. Mimi nimekwambia mdudu. Mungu apenda tugombane.
Kama furahi.
Unanifurahisha au unataka kuniharibia? Eh?
Wewe hujui mimi mke wa mtu? Haufahamu hilo? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi nimekuja hapa na swala hili moja. Naona sasa hivi unaanza kunipanda kichwani mimi. Naona unaanza sasa kunizoea. Unatoka nje ya makubaliano yetu mimi na wewe. Ndio hivyo? Nisikilize nikwambie. Mimi nilichokujia hapa nikwambia tu kwamba mimi na wewe basi.
No baby. Nakuahidi mimi haitajirudia tena.
Nisikilize. Wewe si ulitaka haya yatokee? Kwa sababu wewe mpaka unanitoa mimi alama, kuna kitu ambacho wewe ulikuwa unakihitaji. Kunipa furaha, yaani kuniacha mimi alama yako ni kunipa furaha, kuniharibia ndoa yangu. Eh? Sasa sikiza nikwambie, mimi sija na maneno mengi. Hivyo nilivyokuambia ndio uweke akilini kwako kwamba mimi na wewe basi.
Si nilikwambia Zawadi anaweza kaja muda wote ule. Eh? Lakini bado kaning'ang'anizia kuingia ndani. Ulitaka agundue nini?
Kwa tunafanyaje baby?
Sio tunafanyaje? Kuanzia leo ni bora tukutane nyumbani kwangu au tukakutanie gesti. Mambo yaishe. Sitaki kuvunja urafiki wangu mimi na Zawadi. Bado mapema sana.
Oh, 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 oh. Mm. Hello, my lover.
Dada. Dada. Yaani toka asubuhi dada huko sawa. Tatizo nini?
Hamna kitu ndugu yangu.
Kama una tatizo lolote ni bora uniambie. Nikupe hata ushauri. Japo mimi mdogo lakini naweza nikakushauri chochote kile.
Hamna kitu ndugu yangu.
Haya, chakula.
Kiukweli nampenda sana Zawadi. Tokea nianze mapenzi, sijawahi kumpenda mwanamke yoyote kiasi hiki. Haelewi tu. Laiti kama angejua jinsi gani nampenda, mimi naamini asingefanya haya. Sijawahi kuwa na experience na kumpenda mtu. Kumbe ukimpenda mtu ndio inakuwa hivi. Unamwaza muda wote, unaumia, unakosa raha, unakosa amani ya moyo.
Mimi cha kukushauri, achana naye tu. Wewe achana naye. Kama kweli anakupenda, atarudi.
Hapana. Yaani wapo unatakiwa kunishauri ni namna gani tunampata. Yaani unipe mawazo namna gani tunamshawishi, au unipe mbinu, bwana fanya hivi au fanya hivi, atarudi kwako. Kwa sababu mimi ndo nampenda. Sasa nikimwacha akienda mazima, hilo swala haliwezekani bwana.
Mbona kaka? Kwa hiyo mkatesa.
Zawadi, hivi unaweza kuniambia huyo Dondola ni nani kwako?
Mume wangu, usitaki kuniambia una wivu kwa kila mwanaume atakayekuja kwenye simu yangu.
Hilo sio swali langu. Nataka kujua huyo Dondola ni nani kwako.
Dondola ni rafiki yangu, nimesoma naye, tumekutana siku mbili nyuma.
Kwa hiyo rafiki yako anaweza kukupigia simu muda wote, si ndio? Rafiki yako anakupigia simu mpaka saa 8 za usiku. Kana kwamba huyo rafiki yako umempa uhuru wa kukupigia simu anavyotaka, si ndio? Alafu kama ni rafiki yako, kwa nini anapiga simu unashindwa kupokea? Sinaongea na wewe. Kwa nini anapiga simu unashindwa kupokea?
Ukiniacha baby nitaumia. Basi baki na mimi. Tulia mimi, baby tulia. Mwenzako nakupenda tulia. Ukiniacha baby nitaumia.
Hii sio sawa kabisa. Yaani Zawadi nampigia simu zangu anipokelee. Nikimtumia text ana blue tick. Inamaanisha kabisa anaziona na anasoma ila hataki kunijibu. Sijui hata nifanyaje.
Hao ndio wanawake. Nilikwambia hapo mwanzo. Mwanamke akiamua kumkataa mtu, haijalishi umefanya nini katika maisha yake. Mwanamke ni kiumbe mmoja hatari sana.
Hapana. Siwezi kumwacha kirahisi hivyo. Mimi nampenda Zawadi. Kweli mwanzo ulikuwa ni mchezo. Ila saizi mimi kia Mungu tena nampenda yule mwanamke. Na sijui kwa nini ananifanyia hivi lakini.
Eti unampenda. That is love bro. Eti mwanzo ulijua ni mchezo. Sasa ona anavyoenda kukuathiri.
Kweli nampenda. Na nimezama kabisa mimi kwake. Na siwezi kumpoteza kirahisi hivyo. Mimi nitafanya namna yoyote, mbinu yoyote arudi kwangu. Mimi saizi nataka awe wangu kabisa.
Cut.
Mume wangu, unajua umenifurahisha sana
Umefurahi?
sana.
Usijali. Unajua uvumilivu ndio kitu muhimu sana. Niliamini tu ipo siku nitafanya nitakufurahisha kipenzi changu.
Sasa siku zote jamani, unanifanya nachanganyikiwa na waza, kumbe mtu unaweza hivi
Amna tu, kila kitu kina wakati mpenzi. Ila nimefurahi.
sana. Napenda.
Haya basi.
Okay, basi go.
Sawa. Sio mbaya. Ukiamka hata wewe kwanza, ukiwa bafuni ukiniwekea maji nikaoga, sio mbaya.
Aya basi. Tunyanyuke.
Amenija nioge sasa.
Aya, sawa.
Na bwana. Wacha.
Mwenzako nakupenda kweli, mwenzako nakupenda kweli.
Yaani shoga yangu, najuta kwa nini nilikuwa namchiti mume wangu. Yaani sasa hivi ananipa raha, sikwambii.
Kwa unataka kuniambia kwamba unaachana na habari za Dondola kabisa, hutaki kumsikia?
Yaani huyo Dondola ndo sitaki kumsikia kabisa, yaani sitaki kumsikia katika masikio yangu. Hivi shoga yangu, upate mwanaume mwenye pesa, Anakujali, alafu anakufikisha. Utahangaika umchiti kweli?
Kumbe mapenzi yanahitaji ustahimilivu.
Ndio shoga yangu, sasa ukipata anayekuridhisha.
Wewe ni rafiki yangu Zawadi, ninakujua vizuri, na kwa jinsi unavyompenda Dondola lazima tu utarudi.
Hivi Leina, unanichukuliaje mimi? Nishakwambia sitaki kumsikia Dondola hapa. Mume wangu ananiridhisha. Sasa ya nini sasa kwenda kwake? Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu.
Nimetoka kuongea na Zawadi, yaani hataki kusikia chochote kuhusu wewe, hataki kabisa.
Ni kosa lile la love bite au kuna kosa lingine kabisa?
Unafikiri kwamba love bite ni kitu kidogo kumweka mke wa mtu? Yule ni mke wa mtu na ukamweka love bite. Alafu sasa hivi Zawadi kasema anataka kutulia na mume wake kwa sababu tatizo lilokuwa linamsumbua mume wake limeshakwisha. Alikuwa anatoka ndani kuja nje kuitafuta tu furaha. Lakini tunaweza tukafanya mapenzi yetu mimi na wewe, tuko na muda mzuri. Una shida gani?
Sipo sawa tu. Kuna vitu vinanichanganya kichwani.
Kama una tatizo, tunaweza kufanya mapenzi alafu tukakaa sawa.
Hata hiyo hisia ya kufanya mapenzi hata sina.
Oh, hauna hisia za kufanya mapenzi na mimi, lakini hisia za kufanya mapenzi na Zawadi, sio?